Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Ayoma TV. Karibu tukauangazia mchezo wa Young Africans siku ya leo dhidi ya Ihefu FC katika uwanja wa Highland Estate pale Mbalali mkoani Mbeya. Tayari timu ya Ayoma Media iko pale kwa ajili ya kuletea matukio yote ya mchezo huo kuanzia kabla ya mchezo, lakini pia baada ya mchezo utapata kila kitu kupitia Ayoma Media. Nini ambacho leo kinakwenda kuangaziwa katika uwanja ule? Ihefu FC wanakwenda kucheza mchezo wao kwanza katika uwanja wa Highland Estates Mbalali. Lakini kwa upande wa Young Africans ni historia kwa wanaandika, wanakwenda kucheza sehemu tofauti na Mbeya mjini. Tumezoea Young Africans walikwenda kucheza Sokoine pale Mbeya mara kadhaa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini leo wamepelekwa Mbalali pale Mbeya. Ni uwanja ambao uko nje kidogo ya uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, lakini tayari kikosi cha Young Africans kimeshaelekea pale Mbalali ambapo ndio sehemu ambapo uwanja unapatikana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo majira ya saa 10 kamili jioni. Young Africans wanamkosa Faisal Salum ambaye amemwacha Dar es Salaam akiwa na majeraha. Kwa mujibu wa Walter Harrison, meneja Young Africans, amezungumzia pia watu ambao watakosekana kwenye mchezo huo, na yote hayo yako ndani ya Ayoma Media. Unaweza kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili kupata taarifa zote kupitia Ayoma Media. Karibu mwanamichezo, tuzungumze na Dominick Salamba. Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Tunakwenda kuangalia tena mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu ambao wako mwishoni kabisa mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tupe tathmini yako kwa uchache tu. Ni mchezo wa namna gani? Mmoja akiwa anaongoza ligi, mwingine akiwa anashika nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Kimsingi ni mchezo mgumu kama ambavyo umezungumza. Kwanza ukianza kwenye zile nafasi ambazo timu zote mbili wapo. Yanga wamekuwa hapo kileleni mwa msimamo wakiwa wanaongoza, lakini vile vile wakiwa na presha kubwa ya wanaofuatia kwa maana ya Azam na Simba, bila kujali pengine mchezo ambao wameweza kuicheza. Lakini kinachoangaliwa ni pointi ambazo uko nazo. Tofauti ya points ni ndogo, nafikiri pointi moja hivi kati ya anaoongoza na anayefuatia, kwa maana yeye na Azam wanawiana kwa point, lakini tofauti ya magoli na Simba anafuatia. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni pressure ya kwanza ambayo wanakuwa wako nayo, ambayo wanaingia katika mchezo leo wakiwa wanafahamu kwamba wanatakiwa waweze kuongeza gap ili baadaye pengine ile mchezo ambao ulikuwa umebakia viporo wakija kushinda na kwenda kuongeza lile pengo aidha la alama 5 au alama 7. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yanga hapo kwenye kampeni yao ambayo hawajaiweka rasmi, yani unbeaten, kwamba watu ambao wapo kwenye rekodi ambao wanaitafuta ya kuwa miongoni mwa timu ambazo zimekaa muda mrefu kwenye ligi bila kupoteza, na saizi wana unbeaten 49 wakiwa sawa na wale memba ya soka barani Ulaya Arsenal, lakini wanataka pengine leo hii waweze kushuhudia wanavuka pale na kwenda mbele na kufikia mechi 50. Kwa hiyo nayo wanaingia nayo hata kama hawaizungumzii kwa ukubwa, lakini miongoni mwa kitu ambacho wamekuwa wakijivunia. Ndio maana kwenye baadhi ya mechi tumekuwa tukiendelea kuwaona kwenye baadhi ya dakika kwenye mechi wanasimama, wanapiga makofi, wanatengeneza keki, maana yake ni kitu ambacho kinawatengenezea hamasa, kinatengenezea mwamko na kuwapa hali ya kupambana katika msimu kwenda kuwania ubingwa wa pili mfululizo. Lakini pia kwa upande mwingine, Yanga wana kikosi ambacho kimeingia kwenye michuano ya makundi barani Afrika kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo wanakwenda kujitengenezea vizuri mazingira kwa maana kuweza kuwa fit na kutengeneza muunganiko na kuwa na kikosi ambacho kinaweza kuwa kina uwezo wa kupambana ni kwenye michuano ya ligi, na hasa kwa michuano ambayo unakwenda away. Kwanza kuweza kuzoea rhythm ya mazingira ya ugenini, lakini pia ushindani ambao unakuwa unapata away ni tofauti na wa nyumbani, kwa maana mwenyeji anakuwa na nguvu kubwa hasa kutaka matokeo katika mazingira ambayo anakuwa ameyazoea. Kwa hiyo hayo tukiangalia yanawapa nafasi Yanga kuingia wakiwa na shauku kubwa katika mchezo wa leo ili kupata matokeo. Lakini kwa upande wa Ihefu, cha kwanza nafasi ambayo wako nayo sio nafasi nzuri, ndio nafasi ya mwisho kwenye ligi. Lakini issue sio kwenda kwenye nafasi ya mwisho. Issue unaangalia upo kwenye nafasi ya mwisho ukiwa na mazingira gani. Miongoni mwa vikosi ambavyo vimesajili nyota wa Kongo na wenye experience na wakubwa Tanzania, huwezi kuiacha kuzungumzia Ihefu. Watu ambao wamepita kwenye timu kubwa zikiwa Simba na Yanga na maeneo mengine, Azam FC. Lakini miongoni mwa timu ambazo vile vile ambayo imekuwa ina uwekezaji mzuri na mazingira mazuri ya kuishi, utaizungumzia Ihefu FC ambao kwanza wana uwanja wao, lakini mazingira yao, mishahara yao, accommodation yao, ni watu ambao wana kipato kizuri cha kuweza kufanya timu yao iweze kurun. Lakini unfortunately tunavyozungumza wapo kwenye nafasi ya mwisho. Kwa hiyo nafasi ambayo wako nayo ni kama vile hawaamini kwa kile ambacho walikuwa wamewekeza, kwa sababu huwezi kuwekeza kuchukua wachezaji mpaka wa kigeni kutoka nje ukija kutegemea kwamba uende kwenye nafasi ya mwisho. Na ukiangalia walikaa msimu mmoja au miwili wakiwa wameshuka daraja baada ya kupanda kwa mara ya kwanza, wakagundua kwamba pengine katika mara ya kwanza walishuka kwa sababu walikuwa wamekosea pengine kwenye kusajili. Safari wamekuja wamesajili vizuri, lakini bado mambo yamekuwa sio mazuri. Kwa hiyo haya mambo ukiangalia kwa jumla yake yanawafanya wawe kwenye nafasi ambayo inawapa maswali mengi, na wanatamani kuona kabla msimu wa kwanza hujaisha pengine wawe tena ushasogea, ili msimu wa pili unapokuja wawe wapunguze pressure, kwa sababu mzunguko wa pili hakuna muda wa kujiuliza, ni muda ambao unaingia kuna Kutafuta alama na kufunga mahesabu. Lakini jambo lingine, wanaweza wakaingia wakiwa kama hawana pressure, kwa maana kwamba wameingia, kila mtu amezoea Ihefu, amekuwa akipoteza kwenye mechi za kawaida za ligi, ziwe za nyumbani, ziwe za ugenini, anakosa matokeo. Kwa hiyo hata akifungwa na Yanga sio story. Kwa hiyo kwanza kama advantage, wakaingia wakawa hawana pressure, wakawa na utulivu ambao kukawapelekea watengeneze mazingira ya ushindani mkubwa zaidi na Yanga kuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo haya yote ukiangalia inafanya mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu, kwa sababu kila mmoja ana malengo yake na mtazamo wake katika mchezo wa leo, huku Yanga wakiwa na sababu kubwa kupata matokeo ili waende kumaintain kwa kule kileleni.
Tukiwazungumzia Ihefu, nadhani ni sehemu gani wamekwama mpaka sasa, hawajafikisha hata alama 10 na kwa michezo ambayo wamecheza. Wanataka kucheza mchezo mwingine Young Africans wako nyumbani. Sehemu gani ambapo umewaona wakiwa wamekwama japo na kikosi kizuri na wachezaji wenye uzoefu na ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Wana kikosi chenye watu ambao wana experience, watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini ambacho kimekuja kutokea ni kama useme kwamba wana wachezaji wazuri lakini hawana timu nzuri. Wachezaji wanasajiliwa lakini timu inatengenezwa na benchi la ufundi. Na benchi la ufundi si kwamba pengine limeshindwa kufanya kazi, hapana. Nafikiri saizi wako na mwalimu mwingine, mwalimu Mwambusi amechukua timu kutoka kwa mwalimu mwingine waliopita. Kwa hiyo muda ule kwanza maandalizi kuanzia mwanzo wa msimu hawakupata muda mzuri zaidi ya muda mrefu wa kuweza kujiandaa, hasa kwa kikosi ambacho kihitaji muda pengine kuweza kutengeneza muunganiko wa kitabia, wa kiuchezaji, wa mikimbio kiwanjani, sababu ni watu ambao wamewachukua kutoka maeneo tofauti tofauti, wanahitaji muda ili upate kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo walikosa muda wa kujiandaa, lakini bado tena wanakuja wanabadilisha mwalimu anayekuta timu ikiwa kwenye pressure kupoteza, lakini bado wanataka uendelee kuondoa pressure, utengeneze mipango, ubadilishe techniques, ubadilishe tactics zibadilike, lakini huku unashindana. Kwa hiyo sio kitu rahisi kutengeneza huku unashindana, ni kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo nafikiri ile timing yao ya kufanya maandalizi ya mwanzo wa msimu haikuwa nzuri, ndio imeendelea kuwaathiri. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kiwanja unakwenda kuona wakitumia individual brilliance, uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini ikifika yale maeneo ambayo yanahitaji upate collective activity, kwa collective ile chemistry, yaani ule uchezaji sawa kitimu. Sasa tunazuiaje, tunatafutaje mpira, tukaenda kushambulia, tutengeneze mpira, nini kifuate? Hapo ndio imekuwa kistruggle na kujikuta wanaadhibiwa. Kuna wakati unawaona kabisa wanacheza vizuri, lakini kuna maeneo ambayo wanafanya makosa ya msingi na kuweza kuadhibiwa na kupoteza michezo.
Nani anaingia kama underdog? Kwa sababu yupo ugenini Ihefu, japo tumemzungumzia kwa upande wa namna ambavyo yupo kwenye nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Young Africans yupo ugenini ila yupo katika nafasi ya kwanza.
Obviously kwanza ukiangalia kwa nafasi ya Yanga na Ihefu, hata wakikaa Ihefu lazima waweze kuheshimu Yanga. Yaani Ihefu lazima kwenye maandalizi yake yote aweze kuangalia namna gani na kwenda kukabiliana na Yanga, kuweza kuwazuia na kutumia weakness kuweza kushambulia. Kwa hiyo Yanga anaingia kama ni first team kwa mchezo wa leo, na hata Ihefu wenyewe wanatambua atakwenda kuheshimu Yanga, lakini Ihefu anaingia akiwa na privilege ya mazingira ya kiwanja, uwanja ambao
Japo ni mara ya kwanza nao wanautumia mechi.
ni mara ya pili nafikiri walianza kutumia kwa kwenye mechi ya kwanza ndio wakafungiwa tena wakaondoka. Kwa hiyo itakuwa ni mara ya pili baada ya kuwa wamefungiwa. Kwa hiyo ni mara ya pili au ya tatu, sikumbuki vizuri, lakini walicheza wakafungiwa, nafikiri walifunguliwa tena, nafikiri wakafungiwa, kitu kama hicho, sina kumbukumbu sawa katika, lakini nafikiri si mara ya kwanza. Kwa hiyo ni uwanja ambao wa kwanza, lakini pia hata kama utakuwa umefungiwa msimu huu, msimu uliopita walikuwa wako pale na ndio sehemu ambayo wana train, ndio kwao, ndio kwenye timu. Kwa hiyo ni uwanja ambao wanaufahamu, wanautumia siku zote. Kwa hiyo ni maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo mtu anapokuwa yuko nyumbani, maana yake anakuwa anajua sehemu zote, anajua silaha zote. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujua nikizidiwa nikimbilia wapi, nichukue nini. Kwa hiyo yeye anaingia akiwa yuko nyumbani, anajua kwamba hakutakuwa na mashabiki wengi. Timu za Simba na Yanga zimezoea kuwa na presha kubwa, mashabiki wengi, shangwe. Ule ni uwanja mdogo, hauingii watu wengi. Kwa hiyo ile pressure itakuwa kubwa, lakini maeneo ambayo wameyazoea, ninaamini kwamba wataingia wakiwa hapo comfortable kwa maana ya mazingira, lakini watakuwa hapo kwenye pressure kubwa kuhakikisha kwamba pengine wanakwenda kuizuia Yanga, na hasa sasa kila timu ambayo inakutana na Yanga inatamani pengine ndio iwe timu ya kwanza kuvunja rekodi ya unbeaten.
Kuvunja rekodi. Wao wanatamani hivi.
Kila timu yani inapokutana na Yanga kwa pengine tuona hata tuliangalia Singida walizungumza leo walitaka kujaribu, tukaangalia Dodoma Jiji walitaka kujaribu, juzi tuangalia Mbeya City walitaka kujaribu.
Wanatamani. Kila mtu anataka kuvunja rekodi. Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja jaribu kwa sababu nani ambaye atakwenda kufunga kama paka kengele, kwa maana kwamba atakuwa wa kwanza kwenda kutengua kwamba sisi ndio tulikuwa kwanza kuvunja unbeaten ya klabu ya Yanga katika misimu mitatu hii ambayo inakwenda kutokea sasa hizi.
Tukizungumzia vita ya ufungaji mpaka sasa tunamzungumzia Fiston Mayele ambaye alikuwa na ukame kama mechi 5 mfululizo hakuweza kupata magoli, lakini amerejea kwenye mechi 3. Alifunga Singida, akafunga dhidi ya Mbeya City na mechi moja ilichezwa hapa Taifa alifunga ambapo alitoka na hat-trick. Kiwango chake baada ya kuhaswa kidogo kwenye mechi 5 mpaka sasa unakizungumzia.
Ni kama mtu ambaye alikuwa amefungwa na saizi amefunguliwa. Kwanza ameongeza kujiamini, Amekuwa ni mwenye furaha zile mechi tano ambazo alikuwa anacheza, hata kama alikuwa ukimwangalia kwenye face expression yake, kwenye muonekano wa sura yake, alikuwa ipo comfortable, alikuwa ni mwenye pressure kubwa. Wakati mwingine alikuwa analazimisha afanye mambo katika maeneo ambayo sio sahihi, mpaka akawa ana uchoyo uliopitiliza. Ile yote ilikuwa ni kutaka kwenda kutimiza au kukidhi kiu za mashabiki ambao walikuwa hawajazoea kumuona mechi tano bila kufunga. Lakini baada ya kupata ile hat-trick ya kwanza, akaja akafunga magoli mawili, akaja tena akafunga magoli mawili, kwa hiyo kwenye mechi tatu anafunga magoli 7 tayari. Ile hali ya kujiamini imeongezeka, ameshusha pressure na muda mwingi anakuwa akicheza yuko comfortable, akiamini kwamba atafunga wakati wowote. Unajua ukishazoea kufunga, hata kama muda unaenda unaamini mimi nitafunga tu kwa sababu ni kawaida yangu kufunga. Lakini kama ukiwa haufungi unakuwa na wakati mgumu ndani na nje ya uwanja, kwa sababu timu inakutegemea, mashabiki wa demand matokeo na wewe wanakuangalia, haupati matokeo, na hata wachezaji wako wengine wenzako wanakosa kujiamini kwamba kama huyu mwenyewe anakosa kufunga, mimi nafungaje? Lakini ukiwa unafunga, maana yake hata kwa sababu kina Kibwana wanaweza kufunga na wengine wanafunga, sababu tayari timu imekuwa ina uwiano ulio sawa, lakini pia yeye amekuwa wakati mwingine akitengeneza nafasi kwa wengine kuweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri sasa amekuwa ni mtu mwenye kujiamini, lakini pia mwenye furaha, kitu ambacho kama ataendelea nacho kutengeneza muendelezo kitamfanya pengine katika msimu huu awe na magoli mengi tofauti na msimu uliopita ambaye alimaliza kwa magoli 16.
Kwa upande wa Jesus Ducapel Moloko tumemshuhudia namna ambavyo anazidi kuimprove siku hadi siku. Sio kwamba alikuwa mbaya, lakini kuna kipindi kama alikuwa ana struggle hivyo, watu wakazungumza kwamba pengine kocha Nabi anaweza akamwacha kwa tetesi kuwa pengine anaweza kaenda Singida wakabadilishana na wale wa Brazil. Zilisikika tetesi hizo. Lakini kama kuna kitu Profesa Nabi amemuongezea, sidhani kama upande wako kama mchambuzi umekiona kwa Jesus Moloko.
Kitu cha kwanza, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa ninapenda uchezaji wa Morocco na nilikuwa ninaamini kwamba ni wakati, ujue kwanza kwa umri wake kwenye ligi aliyotokea, pressure timu aliyokuwa kuja Yanga, kwa timu ambazo siku zote zinataka matokeo, zina pressure kubwa, mashabiki wa demand matokeo, sio kitu rahisi kuweza kuingia kwenye structure, kwenye system ya timu na kufanikiwa. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana mchango mkubwa, na kwa kipindi nishawahi kuandika hata kwenye peji yangu kwamba ni miongoni mwa nguzo ambayo kama atafanikiwa kucheza walau kwa 90% atakwenda kuwasaidia sana Yanga, kwa sababu work rate yake ni ya hali ya juu sana. Ni mtu ambaye ana kasi, anaweza kukimbia na kupiga cross hata mara 5 ndani ya dakika 10 kwa speed ile ile. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama huyo ambaye ana hiyo work rate hiyo, maana yake ni mtu ambaye anakusaidia. Na siku za mwanzo alikuwa na tatizo kubwa sana la kushindwa kupiga cross, anakimbia na anapunguza uwanja, anapunguza distance ya kwenye angle kutoka kwenye kona, lakini anapopiga cross zake zilikuwa hazina madhara, kitu ambacho wengi kaka kinawakera. Lakini kwa siku za karibuni, kama utakuwa ni shahidi, amekuwa hapigi tu cross, bali amekuwa akipiga cross kama pasi, kwa maana anaelekeza. Kwa hiyo amefanya, yani ameimprove, na Nabi nafikiri amefanya kazi yake nzuri. Hakuna mwalimu ambaye anapenda kuona mchezaji wake anashindwa kufikia malengo. Ni kama ulipokuwa mwalimu darasani, unapenda kuona vijana wako wakifanya vizuri, na kwa hiyo unakuwa unaumia ukiona afanye vizuri. Lakini pia pressure ya timu, yale maneno ya mashabiki, lakini na nguvu ambayo wako nayo Yanga saizi kwenye kusajili na uwezo wa kifedha ambao wako nao, ndio unapelekea kila mchezaji aweze kujitathmini, kuweza kuona sasa nilipo inabidi niweze kuongeza kitu cha ziada. Kwa hiyo amegundua, ameona kwamba Yanga ni klabu nzuri kwake, amepigania namba, na sifikiri sasa tena zile test za kwamba pengine anza kaenda akabadilishwa au akaachwa zitakwenda kutokea, utakuwa ni mtu ajabu, kwa sababu ameonyesha performance ya hali ya juu. Sio yeye tu, hata Lomalisa alivyokuja watu walikuwa wanazungumza, alikuwa ana uwiano kwenye kushambulia na kuzuia, yani fitness level yake ilikuwa haiko vizuri, lakini unapomzungumzia leo hii amekuwa ndo muhimili, na timu nyingi kabla ya hapa zilikuwa zikipitia upande wa kushoto, lakini sasa hizi unakuta kuna Kibwana, kuna Lomalisa na wote wamekuwa kwenye pace moja. Kuna wakati wanashambulia, wanakuja wanatuliza timu, wanapanga mashambulizi, wanaokoa. Kwa hiyo nafikiri wote wawili wame improve na kuna kitu wameongeza, na hasa hasa uwezo wa mtu kama Kibwana Shomari umeongezeka sasa hizi, na ameanza kuwa na tamanio la kuweza kwenda kushambulia na kufunga baada ya kwamba amefunga.
Na kufunga
Kwa hiyo ile maana yake inakwenda kutengeneza rhythm, wanapishana kwamba wakati Kibwana anakwenda nani Morocco anarudi. Kwa hiyo ile movement imekwenda kuwafanya Yanga wao wana nguvu kubwa kwenye upande wa kulia, bila kusahau kasi ambayo anayo Morocco kushambulia kwa upande wa kushoto.
Tutegemea unbeaten nyingine leo ya 50.
Unbeaten au kutofungwa si kitu ambacho kinaangaliwa sana kwenye makaratasi, kwenye ubora wa timu. Hakuna ambaye itegemea timu kama ya Ujerumani ingefungwa na Japani. Hakuna ambaye itegemea Argentina wangefungwa na Saudi Arabia. Nani aitegemea? Hakuna ambaye aliweza kutegemea, lakini kuna wakati matokeo yanakuwa na kikatili, kuna wakati kuna bahati, kuna wakati kuna siku tu timu inaamka. Kwa hiyo uwezi ukasema ufungwe mpaka baada ya mchezo kuwa umekamilika. Lakini kwa maana ya nafasi, kwa maana ya takwimu, kwa maana ya vikosi, utasema Yanga unawapa nafasi kubwa pengine 70% kwa 30, lakini mwisho wa siku mpaka filimbi ya mwisho ndio kwenda kuamua na anapata matokeo.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu sana.
Asante. Naam, ni DOMINICK Salamba akizungumza kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya IHEFU katika uwanja wa Highland Estate pale Mbeya. Nini ambacho kitakwenda kujiri? Dakika 90 za mwamuzi zitaamua. Nixon Bonbon yuko pale jijini Mbeya kwa ajili ya kuletea taarifa zote za mchezo huo. Naitwa Zaina Mohamed, Juma kamera ni Jafet wa Mipango.